Ni siku ya, naweza kusema ni siku ya mwisho. Unajua kesho ni siku ya kuagana, kuambiana mambo mazuri tuliyofanya kwa takribani siku 21. Hivyo leo kuna jambo ambalo tutamuaga nalo mtazamaji na wale ambao tuko hapa Kahama.
Baki nasi naendelea kufuatilia Hope Channel Tanzania na kuifanya AWR Tanzania kuwa kituo chako nambari moja cha matangazo. Ninayezungumza nawe ni Kija Mpunzi kwa niaba yake Sifaeli Ngolo, na hivi sasa barikiwa na nyimbo tusafiri salama. Hakika imetosha kukaa jangwani.
Amina.
Hali siyo shwari, yaogopesha wanadamu, tena ni mbaya sana, yatia hofu wanadamu. Katikati ya magonjwa yanayolipuka pasipo adabu, tufanye nini? Tuende wapi? Wataalamu na watawala, mioyo yao yazizima, wafanye nini? Watu wao wanakufa, si tajiri masikini, si mwerevu kwa mjinga, wote wembe ni ule ule. Hali siyo shwari, si tajiri masikini, si mwerevu kwa mjinga, wote wembe ni ule ule. Hali siyo shwari. Yesu anarudi tena, tena haraka. Sisi tusiogope, tumtazame yeye. Wasemapo amani, uharibifu na kuja, sisi na tufurahi, mfalme yu karibu. Yesu anarudi tena, tena haraka. Sisi tusiogope, tumtazame yeye. Wasemapo amani, uharibifu na kuja, sisi na tufurahi, mfalme yu karibu. Katikati ya uovu unaozidi kupita kipimo, tufanye nini? Tuende wapi? Watu hawana aibu, wafanya chochote wanachotaka, tena wafurahi bila hata kuogopa. Ndoa za jinsia moja, ugaidi waongezeka, tawala za pigana, hali siyo shwari. Ndoa za jinsia moja, ugaidi waongezeka, tawala za pigana, hali siyo shwari. Yesu anarudi tena, tena haraka. Sisi tusiogope, tumtazame yeye. Wasemapo amani, uharibifu unakuja, sisi na tufurahi, mfalme yu karibu. Yesu anarudi tena, tena haraka, sisi tusiogope, tumtazame yeye. Wasemapo amani, uharibifu unakuja, sisi na tufurahi, mfalme yu karibu. Ni wakati wa kudai ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kudai ahadi Nikaona mbingu mpya nayo nchi mpya zikishuka, kwa maana mbingu zile za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha pita, wala hapana bahari tena. Mambo yote yamekwisha pita, wala hapana bahari tena. Mambo yote yamekwisha pita. Tukikombolewa tutarukaruka kama vile ndama zizini mwake. Tutaona mambo mema ambayo Mwokozi ameyaandaa. Meza ndefu ile ya vinono, tutakula pamoja na Yesu. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umekwisha kuwekwa tayari kama bibi harusi aliyepambwa tayari kumlaki mumewe, kama bibi harusi aliyepambwa tayari kumlaki mumewe. Tukikombolewa tutarukaruka kama vile ndama zizini mwake. Tutaona mambo mema ambayo Mwokozi ameyaandaa. Meza ndefu ile ya vinono, tutakula pamoja na Yesu. Mji mtakatifu wake Mungu, wakombolewa tutaishi. Mji wa dhahabu umepambwa na milango yake lulu safi, lakini chochote kilicho kinyonge hakitaingia kamwe mji ule. Lakini chochote kilicho kinyonge hakitaingia kamwe mji ule. Tukikombolewa tutarukaruka kama vile ndama zizini mwake. Tutaona mambo mema ambayo Mwokozi ameyaandaa. Meza ndefu ile ya vinono, tutakula pamoja na Yesu.
Uwe mwaminifu hata kufa kweli, Bwana ametuahidi tutavikwa taji. Mapito ya mitume na wazee wa imani walitii neno lake kwa uaminifu. Tusiogope jaribu, tumuone Bwana, ushindi tutaupata, tuwe waaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa kweli, Bwana ametuahidi tutavikwa taji. Uwe mwaminifu hata kufa kweli, Bwana ametuahidi tutavikwa taji. Uwe mwaminifu hata kufa kweli, Bwana ametuahidi tutavikwa taji. Walipofika jangwani, Israeli wakamlilia Musa, Musa, kwa nini umetutoa Misri, umetuleta huku tufie jangwani? Musa, kwa nini umetutoa Misri, umetuleta huku tufie jangwani? Yatosha jangwani, yatosha jangwani. Tumwombe Mungu wetu atuvushe jangwani, tuweze kuingia Kanaani juu mbinguni. Tumwombe Mungu wetu atuvushe Kuingia Kanaani juu mbinguni, yatosha jangwani. Wapo wengi jangwani, watu wengi yatosha jangwani. Tumwombe Mungu wetu atuvushe jangwani, tuweze kuingia Kanaani juu mbinguni. Tumwombe Mungu wetu atuvushe jangwani, tuweze kuingia Kanaani juu mbinguni. Yatosha jangwani. Yatosha jangwani, yatosha jangwani. Tumwombe Mungu wetu atuvushe jangwani, tuweze kuingia Kanaani juu mbinguni. Tumwombe Mungu wetu atuvushe jangwani, tuweze kuingia Kanaani juu mbinguni. Yatosha jangwani.
Basi mimi kama mama bora kwa Daniela, leo nitamchukulia Daniela kama mtoto wangu. Unajua nina watoto kama Daniela watatu. Kwa hiyo nitampikia Daniela kile ambacho anatamani tupike. Nitampikia yai.
Sawa. Sifa, wakati ukiwa unasogea kwenye meza ya maandalizi ama ya kuandaa chakula leo, tunatamani kumwambia msikilizaji na mtazamaji kutokea kule kwa marafiki zetu Mugumu kule Serengeti. Sifa, wapo marafiki ambao wanafuatilia matangazo haya wakiwa
Right.